Tutafanya nini Instagram live ingine ya mambo ya Simba, tutaongea mambo ya Simba toka asubuhi mpaka usiku, haina shida. Tutajadili nani kumfukuza, nani kumchukua, nani kumuuza, na tutafika pazuri usiku, haina shida. Tutajadili nani kumfukuza, nani kumchukua, nani kumuuza, na tutafika pazuri.
Moja ya wamiliki wa klabu ya Simba hapa anamzungumzia Mo Dewji, ni kwamba ameweka wazi kuhusiana na ni kwamba ni wachezaji gani au watu gani watafukuzwa katika kikosi cha Simba ili kuimarisha kikosi hicho baada ya hivi karibuni kikosi hicho kuonekana kuyumba, hususan katika swala zima la kupata matokeo mazuri. Sasa kupitia kikao ambacho kilifanyika siku ya Jumamosi kwamba Mo Dewji ataweka wazi, ametamka kwamba ataweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akishirikiana na mashabiki kwamba ni watu gani au ni wachezaji gani ambao watafukuzwa katika kikosi cha Simba na wachezaji gani watasajiliwa au wachezaji gani au watu gani watawekwa ili kufit pale sehemu ambapo palikuwa na mapungufu. Sasa kwa kile ambacho amekigusia kidogo kuhusiana na wachezaji gani ambao watafukuzwa, na ni kwamba kwa tetesi ambazo zipo hivi sasa ni kwamba Jobe pamoja na Fred Michael Koblan, wachezaji hao hawatakuwa moja kikosi cha Simba msimu ujao, na badala yake wataletwa wachezaji wapya, na ambao tetesi ambazo zinafahamika au chini ya kapeti ni kwamba moja ya mchezaji ambaye alishia kufanya vizuri hapa ligi ya Tanzania na ameshakuwa top scorer katika ligi hii, namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye alishia kucheza katika klabu ya Yanga, na ni kwamba huenda akasajiliwa na Simba Sport Club msimu ujao. Na kingine ambacho amekigusia Mo Dewji ni kwamba ni wachezaji gani ambao huenda wakafukuzwa katika kikosi hicho ni pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akiperform vizuri lakini bado hajakizi uwezo au quality ya kuchezea klabu ya Simba na msimu ujao, na ni kwamba mchezaji huyo ataondolewa katika kikosi cha klabu ya Simba na badala yake atatafutwa mchezaji mwingine ambaye atafiti nafasi yake ambayo imeonekana kuwa ni kichomi katika klabu hiyo na kuonyesha kwamba kutokuwa na matunda hususan kuhakikisha kwamba klabu au timu inakuwa na performance nzuri. Na ni kwamba nikukumbusha kwamba Mo Dewji amezungumza kwamba ni watu gani watafukuzwa, kwamba si kwa wachezaji tu na ni baadhi ya timu nzima au cabinet nzima ya uongozi. Kama ushe kufuatilia video ambazo nimekuwekea katika YouTube channel kwamba ni kuonyesha ni watu gani au ni viongozi gani ambao hawatasalia katika kikosi cha Simba au kuwa miongoni mwa kikosi cha Simba hususan katika masuala mazima ya management, na badala yake kuna watu watakuja kukava hizo nafasi ambapo miongoni mwao tayari nishawaweka kupitia video ambayo nimekuwekea kupitia YouTube channel yangu. Kama hujajua ni watu gani ambao ni viongozi gani ambao watatolewa katika kikosi cha klabu ya Simba ambao wanahusika katika masuala mazima ya management, basi fuatilia video zangu za nyuma hapo utajionea ni watu gani hao ambao watafukuzwa katika kikosi hicho, inamaanisha kwamba hao viongozi. Na pia ni kwamba Mo Dewji amewaomba wana Simba wawe na utulivu na pia wawe karibu na ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia katika kuhakikisha kwamba anatoa information kuhusiana na swala zima la klabu ya Simba au mwenendo wa klabu ya Simba na ni vitu gani ambavyo vinachukuliwa hatua pale panapoonekana kuna mapungufu katika klabu hiyo. Na Mo Dewji amekiri kwamba mapungufu hayo wanahakikisha kwamba hawayafumbii macho na badala yake watafanyia kazi na kuhakikisha kwamba kile kinapatikana ambacho wana Simba wanatamani.